Malumbano yanaendelea kati ya wanasiasa tofauti kuhusu namna ya kuendesha vita dhidi ya ufisadi nchini. Baadhi wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwapiga kalamu viongozi fisadi katika serikali yake, na wanaoegemea upande wa kinara wa ODM Raila Odinga wangali wanashikilia kuwa watatumia mbinu zozote za kisheria kuhakikisha kwamba naibu wa rais William Ruto anaondoka mamlakani, ukiwemo mswada wa kutokuwa na imani naye katika Seneti.
Kama mtu ameshtakiwa na ufisadi na kuna ushahidi ya kwamba amepatikana na ufisadi, nyinyi muende mubadilishe sheria. Kajwang' iko hapa, we ni wakili. Mtu akipatikana na ufisadi hakuna bond na hakuna bail, na usiende kotini kumtetea. Mtu akae ndani mpaka kesi ikwishe.
We are telling the DCI and the president that you must go for the high priest himself. We are tired, Kenyans are tired, Kenyans are exhausted, we are exasperated, there's too much corruption in this country. And that's why we are saying every available avenue to be able to deal with the problem must be employed.
Wale ambao wanaleta mswada bungeni ya kusema ya kwamba DCI awache kupambana na ufisadi, hii kitu iende mahali ingine, hiyo bill tutapigana nayo mpaka mwisho. Si tupigane na hiyo bill.
Mkikuyu wetu ameiba. Wale wengine wakishikwa wanasema mtu yao, community yao ndio imeshikwa. Hao ndio tunawaambia tafadhali, mwizi ni mwizi na mwizi haibi kwa sababu ya community.